Na ikiwa kuna utukufu itakaokuja, itakaokuwa juu, basi lazima nyumba ikaguliwe. Hapa nyumba ikaguliwe, kwa sababu Solomoni baada ya kujenga ndiye akaongea na Mungu, akaangalia vile ameijenga, na Solomoni anasema,
Hey, can you give me Second Chronicles chapter number 6 verse 1? Nisikie, hebu sikia vile Solomon, lugha ya Solomon, lugha ya mtumishi. Haihitaji umaarufu wowote. Umaarufu ni kwa nani? Kwa nani?
Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene.
Giza nene, unaweza kutuonyesha kagiza kanene mahali utaileta hapa, kagiza kenene cha wingu wa Mungu,
Giza nene,
yaani wingu nyeusi. Utasikia watakapokuwa wakiongea, kwa nini Mungu aishi ndani ya wingu? Wingu mweusi ama nyeusi? Ya lugha. Wingu jeusi. Ni kwa nini Mungu anaishi katika wingu jeusi? Ni kwa sababu Mungu anatuhurumia. Alisema kwamba hakuna mwanadamu yeyote atakayemuona na macho na aweze kuishi. Kwa hivyo anapokuja anajificha. Biblia inasema ya kwamba yeye anatembea juu ya wingu. Ni kumaanisha kama huu ni wingu, utakapoona wingu basi utaweza kuwa na uhakikisho ya kwamba kama wingu umetembelea, basi Mungu ako ndani.
Anajificha ili tusimuone. Utasikia hapa verse number 2, verse 2. Lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, sio ya kutembelea,
Ya kufanya nini?
Kuishi, sio kutembelea wakati moja na wakati mwingine hauko. Ukae ili uwepo wako ukakae na watu wako, na watu wako wakahisi uwepo wako, na wao waone matendo yako makubwa, ili miujiza isiwe hadithi, iwe kitu ya kuona. Unakuwa unathibitisha kwamba mimi nimekuwa mgonjwa, Bwana akaniponya. Unajua,
sio ile ya kusukuma watu kama thibitisho ya nguvu. Mwanadamu huwa ukisukuma kichwa yake na ukaweze kupiga yeye teke kidogo hivi, huwa hataanguka. Hata ukimtisha sana ataanguka. Haleluya. Lakini hii ni uwepo wa Bwana. Akiingia hivi, anaingia ndani ya uwepo wa Bwana.
Hahitaji kuwekelewa mikono wala kuwekelewa miguu, anahitaji tu kuingia katika uwepo.
Uweponi mwako nataka niwe, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako nataka niwe, uweponi mwako. Sababu yetu kukuja
ni kwa sababu ili ikaweze kuwa mahali pa makao yako kwa muda gani? Kwa muda gani?
Verse number 3.
Wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akalitimiza kwa mikono.
Hii nyumba ilijengwa na nani? Na Solomoni. Sema Solomoni. Sulemani, Sulemani, sema Sulemani. Lakini Sulemani hapa anasema nani amejenga? Wachungaji tuangalie, maaskofu tuangalie. Hiyo nyumba ilijengwa na Sulemani, lakini Sulemani sasa anasema imejengwa na nani? Ni kumaanisha kwamba yeye kama mtumishi